Urusi imeanzisha mashambulizi makubwa zaidi takribani 30 dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine katika kipindi cha miaka 3 ya uvamizi kamili. Waziri wa nishati kutoka nchini humo anayefahamika kama Herman Halushchenko amesema hivyo. Kila shambulizi kubwa kwenye sekta ya nishati linahusisha silaha 100 hadi 200 na sasa ni silaha 300 tofauti ambazo kwa wakati mmoja zilishambulia mitambo ya kuzalisha umeme, vituo vidogo, njia za umeme na miundombinu ya gesi. Halushchenko ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Facebook. Urusi inaendelea kulenga au kushambulia miundombinu ya nishati ya Ukraini ikijaribu azimio la Ukraini, kwani nchi hiyo inastahimili majira ya baridi kali, ambako pia hasara ya nyenzo kutokana na mashambulizi ya Urusi imefikia mabilioni ya dola. Waziri wa nishati Herman Halushchenko ameweza kusema hivyo. Pia alisema ya kuwa Urusi inafanya uhalifu kwa kushambulia vituo muhimu kwa uendeshaji wa vinu vya nyuklia na kutishia kusababisha maafa ya nyuklia. Halushchenko amesema hivyo, ambako katika kipindi cha miaka 3 iliyopita wanajeshi wa Urusi wamemiliki maeneo yanayohifadhi mitambo ya nishati na kuzalisha gigawati 18 za uzalishaji nchini humo, ambako pia vifaa vinavyokaliwa ni pamoja na mitambo ya kuzalisha umeme kwa maji, mitambo ya nishati ya joto na kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya kilicho katika oblasti ya Zaporizhzhia. Hakuna mfumo mwingine wa nishati duniani ambao umekabiliwa na changamoto kama hizo. Hata hivyo, licha ya tamaa isiyozuilika ya Urusi ya kuharibu miundombinu ya Ukraini, mfumo wa nishati wa Ukraini unabakia kuwa sawa na unafanya kazi, waziri wa nishati ameweza kusema hivyo. Jeshi la Urusi pia hushambulia miji na vijiji vya Ukraini mara kwa mara kwa kutumia ndege zisizo na rubani, makombora, mabomu ya kuteleza pamoja na mizinga nchini humo. Licha pia ya taarifa hii, taarifa nyingine ambayo pia ameweza kuelezea waziri wa nje kutoka nchini Urusi anayefahamika kama Sergei Lavrov amesema ya kuwa Urusi itakubali kusitisha mapigano huko nchini Ukraine mara tu mazungumzo yatakapotoa matokeo endelevu ambayo yanafaa uongozi wa Urusi. Maoni ya Sergei Lavrov yamekuja wakati ikulu ya Marekani ikisema ya kuwa au ilisema makubaliano ya amani na Urusi yanaweza kuharakishwa katika wiki hii, ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameimarisha mawasiliano ya kidiplomasia kwa Urusi na kutangaza duru ya pili ya mazungumzo nchini Saudi Arabia mnamo Februari 25 mwaka huu. Rais Vladimir Putin amesema wazi ya kwamba wako tayari kufanya mazungumzo na Ukraini pamoja na Ulaya na wawakilishi wowote ambao kwa nia njema wangependa kusaidia kupatikana kwa amani baina mwa nchi hizo, lakini watasitisha uhasama pale tu mazungumzo hayo yatakapotoa matokeo thabiti na endelevu ambayo yanafaa shirikisho la Urusi. Bila shaka hali halisi ya msingi lazima izingatiwe. Lavrov aliongeza kuwa mashauriano na maafisa wa Ukraini kuhusu kufunguliwa tena kwa ubalozi wa Marekani mjini Moscow na ubalozi wa Urusi mjini Washington yamepangwa kufanyika katika wiki hii, ambako matayarisho pia yanaendelea kwa mkutano kati ya Trump na Putin. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi anafahamika kama Sergei Ryabkov alisema siku ya Jumamosi wiki iliyopita, ambako Trump pia hapo awali alisema labda atakutana na Putin kabla ya mwisho wa mwezi huu. Marekani ilifanya duru ya kwanza ya mazungumzo moja kwa moja na Urusi Februari 18 bila kujumuisha Ukraini kwenye mkutano huo, ambapo pia uamuzi huo ulizua taharuki kubwa barani Ulaya pamoja na huko Ukraini, huko viongozi wa Ulaya wakihofia kutengwa na Washington.